Kuanzia siku ile. Na alipomkataa sasa Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu, akaona akachagua mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Akachagua mwenyewe mfalme ambaye atayafanya mapenzi yake, ambaye atatimiza kusudi lake. Akachagua, akamwambia Samweli, chukua mafuta, nenda kwa nyumba ya Yese, maana hapo nimejipatia mfalme. Samweli akaogopa pale kwamba nitakwendaje sasa, nitaendaje Sauli akisikia kwamba nimeenda kule, itakuwa kazi. Akamwambia wewe nenda tu, nenda tu hivyo, chukua mwana ndama, nenda fika pale. Kifika wewe fanya kama vile unafanya sadaka, unatoa dhabihu na nini, alafu baadaye fanya kama nitakavyokuambia. Basi kweli Samweli akatoka akawa ameenda akafika kule kama jinsi ambavyo Mungu alimuongoza. Hasa alipofika pale, baada ya kufika pale, alipoingia pale, wakawa wameletwa wale watoto wa ile familia ambao ni wana wa Yese, wakawa wameletwa wote. Hasa walipoletwa wote wale watoto pale, Samweli akaanza kumshika mmoja mmoja akijua labda ndio huyu. Akaanza kuangalia, huyu jinsi alivyo, mbona anaendana kidogo na Sauli. Anafaa ufalme. Akaangalia, akaona mbona huyu ndio mwenyewe. Lakini Mungu akamwambia, we acha. Sio huyo. Acha kabisa. Basi akapitishwa mwingine. Mungu akakataa, akamwambia, mimi Mungu siangalii sura wala umbo, bali nautazama moyo.
Moyo.
Haleluya.
Amen.
Basi baada ya hapo, baada ya kupitishwa wale wote, sasa Samueli akaona nini? Lini maana nimekuja kufanya? Ina maana hamna mtu, ina maana Mungu amenileta sasa nini? Akamuuliza Mungu vipi? Akamuuliza na nini? Akamuuliza Yese, hivi kweli Yese, hao ndio watoto wako wote? Akamwambia yupo mwingine, lakini kwanza ni mdogo, alafu yuko huko porini huko anachunga kondoo. Yeye ni bado ni mtoto sana. Basi akamwambia nenda kamlete huyo haraka. Kimbia nenda kamlete haraka, maana bila kumuona huyo atakula atafanya chochote. Basi kweli akatuma mjumbe, akawa ametoka, akawa ameenda. Alipofika akawa ameletwa Daudi. Daudi alipoletwa pale, alipofika pale, alipomwangalia tu Samueli hivi, akasema, Mungu akamwambia huyu ndiye.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akamwambia huyu ndiye, chukua mafuta mmiminie haraka. Akawa amemiminiwa mafuta ya kifalme. Haleluya! Akawa mfalme tangu siku ile, Daudi akawa mfalme. Hasa nataka tujifunze nini? Mungu anataka kutuambia nini jioni ya leo? Mungu anataka kuzungumza nini na sisi jioni ya leo? Kwamba Mungu anataka mfalme atakayemwakilisha, atakayesimama badala yake, atakayekuwa miguu yake, atakayekuwa mwili, atakayekuwa mikono yake, atakayekuwa kila namna ya utendaji wake. Mungu anamtafuta huyo. Haleluya. Maana yupo ambaye aliyoko huko, lakini hawaongozi wana wa Israeli sawa sawa, hafanyi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, hafanyi sawa sawa na kusudi la Mungu ambalo Mungu analitaka. Wana wa Israeli ni akina nani? Wapo watu wengi, watu wa Mungu ambao Mungu akiwaangalia ni wa uzao wa Israeli, wako huko nje. Haleluya. Wako huko nje kwa mataifa, lakini wako chini ya Sauli. Haleluya.
Amen.
Wako chini ya Sauli, ambaye sasa huyo Sauli hafanyi sawa sawa na matakwa ya Mungu juu ya wale wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Hafanyi sawa sawa, hatendi sawa sawa, na Mungu amemkataa huyo Sauli kwa sababu sio yeye aliyemchagua, sio yeye aliyemtuma kuongoza hao wana wa Israeli, sio yeye aliyemuita kuongoza, bali ni wao wenyewe walimchagua. Kwa hiyo Mungu ameona hafanyi sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Sasa huyo Sauli ni nani? Tumepewa ndoto asubuhi kwa habari ya ile dini kubwa, Kaisari.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Huyo ndio Sauli ambaye